Yes, bwana mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? Bwana tume langu uko poa kabisa, mambo nda freshi, mambo nda balaa balaa kama kawaida. Bwana kwa upande wangu mimi hapa Mr. Chapo TZ niko fresh kabisa, mambo nda freshi, mambo nda balaa balaa kama kawaida. Bwana ni siku ya tarehe 30 mwezi huu wa 9 katika mwaka 2022. Bwana nafahamu kwamba mwezi huu hapa ndio maisha hivyo siku hii ya leo, na wasanii tofauti tofauti katika nchi hii nzima ya Tanzania. Wasanii hawa wa kizazi kipya, nazungumzia wasanii hawa wa Bongo Flava, wameweza kuachia nyimbo tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii siku hii ya leo. Bwana, kuna nyimbo kama 4 hivi zimeweza kuachiwa siku hii ya leo katika mtandao ule pale wa YouTube na mitandao mingine ya kijamii moja kwa moja. Imetoka kwa wasanii hawa wa Bongo Flava katika nchi hii nzima ya Tanzania. Nitakwambia nani wa kwanza, nani wa pili, nani wa tatu mpaka nani wa nne katika mlolongo mzuri. Aliweza kuachia nyimbo ya kwanza, nyimbo ya pili, nyimbo ya tatu, nyimbo ya nne katika siku hii ya leo. Lakini pia vile vile katika nyimbo hizi zina jumbe tofauti tofauti. Kuna baadhi ya watu wamewaimbia watu, lakini kuna baadhi ya watu wameimbia mapenzi, na kuna baadhi ya watu wameelimisha jamii katika nyimbo zao hizi ambayo wamezitoa siku hii ya leo. Lakini ukiangalia katika upande mwingine, utagundua wazi kabisa kwamba kuna baadhi ya watu wamewalenga watu fulani, yani kuna baadhi ya watu wamewatungia vijembe na kuimbia watu fulani waache mambo fulani hivi katika maisha yao ya hapa Tanzania. Bwana, mtu wa kwanza kabisa, na tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa ameenda kuachia nyimbo hii ya leo, na nyimbo hii amemshirikisha mtu mzima Abigail Chams, mtoto wa Kishua, mtoto kutoka pale Masaki. Nazungumzia nyimbo hii hapa inaitwa Leave Me Alone ama Niache Peke Yangu. Lakini nyimbo ya pili moja kwa moja inatoka kwa mtu mzima Ommy Dimpoz. Na hii ni nyimbo ambayo inaitwa Vacation. Na nyimbo ya tatu moja kwa moja inatoka kwa mtu mzima Zuchu feature Adekunle Gold, na nyimbo inaitwa Love. Lakini nyimbo ya nne na ya mwisho inaitwa Mail Me, na hii ni nyimbo ambayo ameimba mtu mzima Barnaba featuring Marioo kutoka kwenye album ile ya Love Sound Different. Bwana, hizi ni ngoma nne na ngoma zote hizi ni video, lakini isipokuwa tu ngoma ya Harmonize featuring Abigail Chams Leave Me Alone imekuwa ni lyrics video, lakini zingine zote zilizobaki tatu ni video halisi kabisa ambazo zimeshutiwa na madirector tofauti tofauti katika nchi nzima ya Tanzania. Tutagusia nyimbo zote hizi nne na tutaangalia nyimbo gani imetumia gharama kubwa na nini ambacho kimebebwa katika nyimbo hizi nne za hawa wanamuziki wa nchi hii ya Tanzania katika upande mzima wa Bongo Flava. Twende haraka haraka tukaangalia nyimbo ya kwanza ya mtu mzima Konde Boy Harmonize featuring Abigail Chams. Hii inaitwa Leave Me Alone. Bwana, ukiangalia nyimbo hii kwa makini na ukisikiliza kwa makini zaidi utagundua wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize amemshirikisha Abigail Chams na nyimbo inaitwa Leave Me Alone, na nyimbo inamaanisha kuna vitu ambavyo mtu mzima Konde Boy Harmonize bwana vimemtokea katika maisha yake haya halisi, lakini pia vile watu wengi wamekuwa wakikompare nyimbo hii na mambo ambayo yametokea katika upande wake yeye Harmonize na mpenzi wake ambaye ni Kajala Frida. Lakini ukweli ni kwamba nyimbo hii bwana hajaimbiwa Kajala Frida. Hii ni nyimbo ambayo ameimbiwa moja kwa moja Mwijaku, lakini pia vile vile amemwimbia H Baba na Baba Levo. Ndio maana nyimbo hii inaitwa Leave Me Alone, yani niache peke yangu. Ukiangalia katika upande sasa hivi utagundua wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize hana hata chawa hata mmoja. Yani alikuwa na H Baba, alikuwa na Mwijaku, lakini kwa sasa hivi wote hawa wawili wameweza kumkimbia na wameenda kuingia katika timu ile ya WCB. Hivyo basi mtu mzima Konde Boy Harmonize bwana kwa sasa hivi ana chawa hata mmoja, yani wote wamemkimbia. Lakini kwa upande mzima wa mistari ambayo imeandika siku hii ya leo utagundua wazi kabisa kwamba anasema kwamba sihitaji chawa, Baba Levo, Mwijaku na Echi, wote hawa siwataki. Anamhitaji Mungu pekee, na Mungu pekee akimpenda basi inatosha. Bwana, huo ni mstari ambao unapatikana katika nyimbo hii hapa ya Leave Me Alone ambayo imeimba mtu mzima Konde Boy Harmonize featuring Abigail Chams. Bwana, huo ni ujumbe mzito kweli kweli kutoka kwa Harmonize kwenda kwa machawa wake, ama kwenda kwa watu ambao walikuwa machawa wake. Nazungumzia H Baba, na mtu mzima Mwijaku DC. Hivyo basi watu wakawa wakielewa kwamba nyimbo hii ya Leave Me Alone ya mtu mzima Konde Boy ameimbiwa Mwijaku na pia vile vile ameimbiwa na H Baba, yani umuache yeye wakipendwa na Mungu inatosha kabisa. Lakini nyimbo ya pili ni nyimbo hii hapa ya Ommy Dimpoz inaitwa Vacation. Nyimbo hii ya Vacation bwana ni nyimbo ambayo video yake imetumika gharama kubwa sana. Yaani video ya Vacation ya Ommy Dimpoz imetumia gharama kubwa sana. Nafahamu kwamba mtu mzima Ommy Dimpoz bwana, kwenye swala la bajeti za nyimbo zake huwa anafanya bajeti kubwa kweli kweli, na nyimbo na video zake zinatoka kali kabisa. Yani video hii imekuwa ni kali kabisa, lakini ukiachilia mbali gharama za video hizi, kuna mlembo humu ndani, na huyu ni mlembo ambayo wamekisi live live kabisa, yani ile romance ya kawaida ambayo tunaifanya sisi na wapenzi wetu. Basi Ommy Dimpoz amefanya hivyo na mlimbwende ama video vixen katika video hii hapa ya Vacation. Hivyo basi watu wakijiuliza kwamba inakuwaje kuwaje, Ommy Dimpoz anakisi kweli kweli ama anafanya romance kweli kweli na video vixen. Je, kuna upenzi ama kuna mapenzi kati yake yeye na huyo video vixen ama ni nini? Watu wamekuwa wakijiuliza hivyo katika mitandao ya kijamii. Lakini ukiachilia mbali swala hilo, Ommy Dimpoz bwana humu ndani ameshutia na magari ya gharama kweli kweli. Humu ndani kuna magari ya Lamborghini mawili, lakini pia vile vile hata sehemu ambayo ameshutia ni sehemu fulani ya Kinyamwezi kweli kweli. Yani inaonyesha wazi kabisa kwamba nyimbo zote hizi nne, nyimbo ya Ommy Dimpoz ndiyo nyimbo ambayo imetumia gharama kubwa kweli kweli kushutia video hiyo ya Vacation. Bwana, nyimbo ya tatu inaenda kwa mwanadada huyu hapa ambaye anatoka kwa lebo ile ya WCB, na huyu si mwingine bali ni Zuchu. Bwana Zuchu amemshirikisha Adekunle Gold na nyimbo inaitwa Love. Bwana, tunafahamu kwamba Zuchu bwana kwenye masuala hayo ya kudekadeka yuko vizuri kweli kweli. Hivyo basi amemshirikisha msanii kutoka pale nchini Nigeria na nyimbo inaitwa Love na inafanya vizuri kweli kweli katika mtandao ule pale wa YouTube. Bwana, unafahamu kwamba mwanadada Zuchu bwana ni mtu mbaya katika masuala hayo kudekadeka, lakini pia vile kwenye nyimbo hii hapa ama kwenye video hii hapa hajatafuta modo wa kiume, hivyo basi amemtumia Adekunle kama ndiyo modo. Yani inaonyesha kwamba anajaribu kumpenda Adekunle, lakini Adekunle haelewielewi, yani hataki penzi la Zuchu. Bwana, pata nafasi yako, pita katika mtandao wa YouTube na weza kuangalia video hizi hapa ambazo ninakutajia siku hii ya leo. Lakini vile vile nyimbo hiyo ya Zuchu imeshika namba 8 on trending katika mtandao ule pale wa YouTube. Nyimbo ya mwisho inaitwa hii hapa, inaitwa Mail Me ambayo ameimba mtu mzima Barnaba featuring Marioo. Bwana, nyimbo hii hapa inaitwa Mail Me na imetoka katika album ile ya Love Sound Different. Bwana, hii ni nyimbo kali kweli kweli na inaonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Barnaba anasindikizwa na Marioo kwenda mwanadada ambaye wamefikia hatua ya kuoana. Hivyo basi Barnaba anapata nafasi ya kwenda kutoa posa na anaweza kukamilisha masuala hayo ya kindoa na kukabidhi kabisa, kukabidhiwa jiko ama mchumba na kuwa mke kabisa kabisa. Bwana, hizi ni nyimbo kubwa nne ambazo zimetoka siku hii ya leo katika siku ya tarehe 30 mwezi huu wa 9 katika mwaka 2022. Bwana, nyimbo ambayo inafanya vizuri kweli kweli mpaka sasa hivi ni nyimbo hii hapa ya Zuchu na Adekunle Gold ambayo imeshika namba 8 on trending, lakini inayofuata ni ya Barnaba featuring Marioo ambayo imeshika namba 13 on trending, lakini nyimbo inayofuata zaidi ni nyimbo hii hapa ya Harmonize featuring Abigail Chams, Leave Me Alone, imeshika namba 15 on trending, lakini nyimbo ya mwisho ni hapa ya Ommy Dimpoz inaitwa Vacation. Bwana, tafuta nafasi yako, tafuta muda wako, pata na pita katika mitandao ya kijamii aweza kuangalia na kusikiliza nyimbo hizi hapa nne ambazo nimekutajia siku hii ya leo katika siku hii tarehe 30 mwezi huu wa 9. Make sure unarudisha comment yako, lakini pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi.